Hii ni bodi. Bodi hii inaonyesha ratiba ya ndege zote ambazo zinaondoka katika uwanja huu, na kama unataka kufika hapo na kuja kusoma. Ukiangalia inaonyesha muda ambao unapangiwa, estimated muda wa kuondoka, namba ya ndege inakwenda wapi, geti na kama status, kama ina bodi inapakia ama ipakia au vipi, ndio inakuwa inaonyesha katika design hii. Sasa ukiwa unatakiwa kusafiri, unaweza ukasoma hizi au ukaenda kuuliza mtu ambaye ni staff akakuelekeza. Staff anaweza kagoogle kwenye simu yake, kuna app ukaangalia. Lakini ukiangalia technique moja ya kuisoma hii, kama ufahamu vizuri, kama hii inavyoonyesha, masaa hayabadiliki. Yaani vitu vingine vinabadilika, lakini masaa yanakwenda yanabaki pale pale. Kwa hiyo kama unapoona pale imeanza kuonyesha saa 11:05 mpaka 16:35. Kwa hiyo kwa hapa wana update saa moja moja. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wewe muda wako wa kuondoka ni saa ngapi, afu ukaenda kuangalia kule kwenye saa. Kwa hiyo nadhani hiyo inakuwa rahisi zaidi kuliko zingine. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya namna ya kuweza kusoma hizi kama unasafiri katika hizi international, ni rahisi kwa kuweza kuisoma kama unavyoona ni rahisi, na njia mojawapo kwa hii lazima uangalie muda wako. Kwa muda uko wapi? Kwa ule muda ambao unasafiri unakuwa uko kwenye gate pass. Inakuwa kwenye boarding pass. Kwenye boarding pass ukiangalia boarding pass kama ni saa 11 unaenda kuangalia kama saa 11 hawajaweka bado, kwa hawaja update. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuelewa. Lakini kama ni saa 10 unaenda kuangalia saa 10. Saa 10 ziko kama 10 na kitu hivi. Kwa hiyo unaangalia ni namba gani ya ndege, alafu inakwenda sehemu gani. Kwa hiyo unaangalia eneo lako, unajua ni geti sehemu fulani, unaenda kwenye hilo geti kwenda kusubiria. Lakini kama haipo ni vizuri ukaomba, kuna sehemu za kuuliza taarifa, ukauliza taarifa ili ukaweza kuambiwa, au anaangalia kwenye simu yake au kwenye kompyuta, kwenye system zao zingine zinaonyesha labda zote, hata kama haijapangiwa unaweza kuona. Pia unaweza kuja kuangalia angalia, pengine kunaweza kuwa kuna mabadiliko yakatokea wakati wa kusubiri. Kwa mfano kama una lay off la masaa 12 inaweza kubadilika. Ni Christopher Masami wa Mazur and Associate Quality Store. Asante, endelea kufuatilia, subscribe kwa taarifa mbalimbali na mambo mengi kama haya.